Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi faradha alaina taalluma sharai alislam wa maarifati sahihi almuamalat min fasidiha litaarifi alhalal walharam وجعل مآل من علم وعمل به الخلود إلى دار السلام وجعل مصير من خالفه إلى دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعام جسام. وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotupa fursa ya kuwa nasiha na afya, na wakati huu tunatumia katika nyumba yake hii Mwenyezi Mungu, tukimtakia rehma na amani mtume wetu, ali zake, masahaba zake na wote waliojitahidi katika dini. Pia shukurani za pekee ziwaendee kamati ya maandalizi haya ya ijtimaa, na mimi kwa ajili ya Amiri Ali Khamis Mwinyi ndio nimepata kuhudhuria baada ya taarifa yake yeye, na nikamwambia jana itakuwa nzito, lakini inshallah leo japo dakika 5 nitakuwepo, ndio tuko pamoja. Tunawaombea dua wote wale wanaochangia jambo hili la kheri katika kutaja alivyotaja Sheikh Idrisa vituo 13 hivyo katika maeneo mbalimbali katika kufanikisha mambo haya ya kheri. Kila aliotoa mchango wake, ile aya inayosema mathalu alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Anotoa mali yake kwa ajili ya njia ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa punje moja ulioitia ardhini ikatoa mashuke 7, na kila shuke mna punje 100, 7 mara 100, 700. Wallahu yudhaifu lima yasha, na Mungu anamzidishia anomtaka. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa. Mbali ya kile ulichokitoa ukapata kwa mara 700, wengine huzidishiwa ikawa 1000, 5000, 7000. Mungu tena anajua kwa imani njema, pengine mtu ndio hicho hicho akakitoa, kama tulivyoelezwa nyumbani tumembakisha Mwenyezi Mungu. Basi mimi nawatakia kheri na sherehe zilizosomwa hapa, kila alotoa iwe adhafa mudhaafatan. Mimi ni mjumbe katika baraza la ulamaa kwa wilaya ya Kati. Wakati huo huo ni mkufunzi na ni Dean Faculty of Law and Sharia katika Zanzibar University. Ndugu yenu pia ni mwanaharakati kama harakati za wenzangu kina Amiri Ali, si washindi mie, lakini at least najaribu kuwafatafata. Si mtu wa kheri, lakini nawapenda watu wa kheri. Imam Shafi anasema mie asi, lakini nawachukia watu wenye kutenda uasi. Halafu mie si mtu wa kheri, lakini nawapenda wenye kutenda kheri. Imam Shafi, ile inakuwa kinaya. Nije katika maudhui moja kwa moja. Katika UTAHIZA, umoja wa taasisi za hija Zanzibar, tumetumwa kila penye mkusanyo kama huu tufikishe ujumbe. UTAHIZA ni umoja wa taasisi za hija Zanzibar. Kutokana na toleo lililotolewa Na Wasaudi mwaka huu kwamba ikifika mwezi 15 Shaabani itakuwa ndio mwisho wa kusajili yule anokwenda kwa mwaka huu. The last day for registration for those who want to go for pilgrimage is 15 of Shaban. So we are supposed to prepare ourselves to make registration before that date. Kila mmoja ajiandae kwa yule aliotia nia mwaka huu anotaka kwenda zake hija, mwisho mwezi 15 Shabani, ndio alivyosema wenyewe Saudi. Na hii wanasema sisi Wazanzibari wa Tanzania, East Africa, watu wa Afrika tunapeleka taarifa mwisho mwisho, wanapata shida katika kutuandalia maandalizi yaliokuwa mazuri. Kwa hiyo atakayechelewa mwaka huu, waliwahi kusema hapo nyuma kabla, lakini wakatusamehe, wakasema tena wametusamehe, lakini mwaka huu wameshadidilia, sijui. Sisi tunatumwa tuseme taarifa zile ambazo tumeambiwa tuseme. Kwa Zanzibar ziko taasisi 25 kwa mwaka jana, mwaka huu zimeshaongezeka zinafika 27 na bara zilikuwa 15 zimeongezeka. Sasa hivi kwa Tanzania tuna taasisi 40. Na kwa nini ziwe taasisi nyingi, isiwe taasisi moja tu? Jawabu, kila taasisi inabeba uwezo wa watu wa kuwashughulikia. Sisi tunavyotakikana twende watu 25,000, lakini ndo kwanza mwaka jana tumefika watu 3,000. Kuwashughulikia taasisi moja tu watu 3,000 inakuwa nzito. Ndiyo maana kila taasisi inajipanga na watu wake, wengine 100, wengine 50, wengine 150 na kama hivyo, ili ile service wanotoa iwe nzuri, watu watekeleze nguzo ya tano ya Kiislamu kwa wepesi kabisa. Sasa msisitizo unaanza kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haithu qal walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Mungu amewalazimisha watu wakatekeleze nguzo hii kwa wale wenye uwezo. Mungu amesema walillahi ala nas, hajasema ya ayyuhalladhina amanu kwa walioamini tu, kasema amelazimisha watu wote, lakini kwa sharti ya kuwa na uwezo wa kwenda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza akasema bunia alislam ala khamsin, umejengewa Uislamu katika nguzo tano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu sala wa itau zaka wa saumu Ramadhan wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Shahada sote alhamdulillah. Swala ndo tunajitahidi, ingawaje tumeambiwa maeneo mengine sala ina uzito, hilo tunalitambua, basi tuhimizane. Zaka kwa wale wenye uwezo, saumu Ramadhani kwa Zanzibar alhamdulillah, visiwa vya Unguja na Pemba, bali Tanzania wengi, nguzo hii tunaiweza vizuri. Lakini nguzo ya tano inataka pesa, na pesa inama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu watoto wenu ni mtihani mkubwa sana. Sasa anomiliki mali anasemaje? Salawatullah salamu alayhi, man malaka zadan wa rahilatan tuballighu ila baiti lharam falam yahuj fala alayhi yamuta yahudia au nasrania, rawahu Tirmidhi. Atakayepata uwezo wa kumiliki pesa kwenda Maka na kurejea, man malaka zadan wa rahilatan, transportation going and return, kwenda na kurejea, na expenses zake ambazo kila taasisi inapanga kwa kiwango chake. Kuna wao waliokuwa dola 5,950, dola 5,000, kuna dola 6,000, 7,000, Hii ni kusema milioni 14. Kuna walokuwa milioni 15, 17, 20 na kadhalika. Inategemea taasisi na wapo wanaenda kuweka na service gani watakupa. Ukawa umemiliki uwezo huo, halafu usende, fala alaihi yamuta yahudia au nasrania, huyu huenda akaja akafa yeye ni Myahudi au Mnasara, kwa maana ya kwamba hatakuwa Muislamu. We are supposed to fulfill all the pillars of Islamic religion. Nguzo zote tunatakikana tuzitekeleze. La dharuratu fil Islam alladhi lam yahuj falislam la ya'rifu. Hakuna dharura katika Uislamu. Alokuwa hajahiji na uwezo anao, Uislamu bado haujamtambua. Ili Uislamu kutambue wewe mwenye uwezo, lazima nguzo zote tano za Uislamu uzitekeleze. Hii ni fursa kwako wewe to prepare the life of this world, the hereafter. Wanasema wataalamu, 5 stages through which a human being must pass. Kuna hatua tano mwanadamu lazima azipite. The life in the womb, maisha ya kwanza tushapita, tulikuweko katika matumbo. The life in the world, maisha ya duniani. The life in the grave, maisha ya kaburini. The resurrection day, the day of recompense, siku ya malipo. And finally the final destination for those good people to enter paradise and evil people to enter hellfire. Wale wazuri wanamalizia katika pepo na wabaya wanaingia katika moto. Fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir. Kuna atakaoingia katika pepo na kuna wale wanaoenda zao motoni. Wapendwa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuhimiza masala ya hija anasema, man mata fi tariqi Maka, atakayekufa anaelekea njia ya kuelekea Maka kwa ajili ya hija, dhahiban au raja, ikiwa anakwenda au rejea, anasema lam yuridh la wala yuhasab, huyu moja kwa moja anaenda zake, hana hisabu wala chenginecho. Ile ukipata golden opportunity to visit the holy house, then automatically you are going to enter paradise. Ukipata fursa hii moja kwa moja zako peponi. Mwaka juzi tulikuwa na mwanamama ambaye alikuwa mgonjwa kidogo, akakusanya pesa. Alipofika kule anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, kama nitabakia huku itapendeza. Ameenda kuomba kwenye Kaaba, Mungu amempokea, ila ilikuwa mtihani kwa ajili ya familia yake, lakini tumemzika Jabal Uhud kwa mashahidi wa Uhud. Tunatambua kwa hadithi ya Mtume moja kwa moja zake peponi. Waislamu, tunaomba yule yeye aliyokuwa hana uwezo, tulichangishwa hapa mwenye milioni, lakini inaonekana hali zetu bado dhoofu, ikateremshwa mpaka ikafika lau 200,000, 100,000. Tumewaona waliokuwa wamechangia, lakini ilipofika 10,000, alhamdulillah, hata hiyo jamani hatuna, na buku mwisho hamna. Tumeona alhamdulillah. Lakini nevertheless kuna watu wengine wazito. Ndio katika msafara mwaka 2016 mie nilikuwa katika delegation representative of Tanzania. Tulikwenda kule tukawakuta Wasaudi, tunapanga nao mipango kwa ajili ya mwaka unaofuatia, ilikuwa 2017.
Swala alilotuuliza la kwanza, nyinyi wa Tanzania maskini au mabakhili? Swala likawa zito, lakini mimi niliruka katika ujumbe wa watu watano nikajibu. Lakini kabla kujibu, najua sisi wa Zanzibar ukiulizwa swala unauliza swala naye, kwa nini mkatuambia hivyo mabakhili au maskini? Wakasema kwa sababu ya idadi yenu, population siku zile ndio ilikuwa mapande ya 55 inaenda 60. Sasa hivi kataja Sheikh Idrisa hapa 65 milioni. Tukipanga tunaona kama kwamba Waislamu ya idadi yetu alau nusu tuseme. Kwa hiyo milioni 25 hatuna wasiwasi. Na wao wametoa fursa kwa kila milioni moja wanaruhusu watu 1000 wende. Chukulia milioni 25 30. Kwa hiyo ametupa fursa kila mwaka tupeleke watu 25,000 au 30,000. Amini Mungu, tangu tumeanza kwenda hija hatujawahi kutoka Tanzania watu 3,000 isipokuwa mwaka jana. Juu ya hisa yote kubwa tuliopewa ya 30,000. Kwa hiyo aliponiambia hivi, tunashangaa nafasi nyingi tunakupeni kwa kukutambueni, hasa Zanzibar 99% are Muslims. Kwa nini mnakuja na idadi ndogo? Nyie maskini au mabakhili? Ndio nikapata jawabu, nikaambia sisi maskini tuko tele, lakini na mabakhili wamejaa, kwamba both sides tumo, na huwezi ukamtambua mtu kwa sura kama huyu anazo pesa, huyu hanazo. Na hata hapa alipokuwa akichangisha mchangishaji, hatujui atatokea wapi huyu mpaka mwenyewe ajidhihirishe. Kuna kisa nakipenda kukitoa sehemu za bara huko, inasemekana shekhe wametengenezewa msikiti mkubwa kama huu, lakini vyoo vilikuwa vichache. Akasema Waislamu leo Ijumaa mmekuwa wengi sana, tumepata fikra kuongeza vyoo kama 10 hivi kwa idadi ya msikiti tuliokuwa nao. Hisabu tuliopiga tunataka 800,000 kiasi tunaweza tukatengeneza vyoo hivyo. Kwa hiyo kila alokuwa nacho tafadhali atoe. Pale tulionekana ule ubakhili wetu, mtu kachanga akatoa 500, mwingine 1000, hivyo hivyo alotoa 10,000, sijui kama si mmoja wawili. Idadi ya pesa zote zilokusanywa ni 95,000. Msikiti mzima. Ikawa ajabu sana. Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapitisha kadhia, ndio hiyo. Iliingia defender ina majambazi wamevaa ninja sionekane, wana silaha, walipiga bastola, bunduki zile, watoto wakaambiwa lala chini. Msikiti mzima alilala chini. Watu 15 tu wameshughulisha watu 500. Anasema anza kusachi tangu mtu wa kwanza huko, watu wamelala chini, majambazi wengine wanasachi watu mpaka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Zimekusanywa milioni 3 na ilipokuja khiari zimekusanywa 95, ndo kila mmoja akatoa. Ilipokuja kwa ubabe milioni 3 zimekusanywa. Alafu akaulizwa yule imamu yuko wapi yule alikuwa akichangisha hapo? Imamu mwenyewe anacheka, majambazi wanatetemeka. Mimi hapa mzee. Ulisema gharama zako za vyoo ngapi? Kajuaje huyu kwanza? 800,000. Haya, chukua zote hizi, fanya na mambo mengine, sie kwa heri. Majambazi wakaondoka kwenye defender hao. Tunashangaa majambazi jamani, wachangishe pesa halafu wasitoe. Hii hapana, sio kawaida. Hii ni ithari. Mungu kaleta viumbe wake hawa, hawajulikani wanatokea hapa. Ijulikane tu kwamba kuna watu wengine mabakhili mpaka kwa nguvu ndio wanaweza wakazitoa pesa zao.
Kwa hiyo ameondoka. Bahati nzuri imamu sijui mcha Mungu kataka 800,000 kapata milioni 3. Na wale hawezi wakarejea tena, wakaambia hizo turejeshe, atapanga panga vipi, tumsalie Mtume. Sasa narejea, sisi hatutambuani. Man istataa ilaihi sabila, kwa wale wenye uwezo, nani na nani, ni baina yako na Mola wako. Sisi tunawasilisha tu maudhui. Ziko taasisi mbalimbali, hata Sheikh Ali wanao taasisi yao, hatuna haja kutaja taasisi, tunahimiza kila mmoja kwa mipango yake akajiungamanishe na taasisi yoyote katika taasisi zetu hizo alojenga imani kwayo, ili akatekeleze nguzo hii. Naye rafiki yangu Sheikh Ali pale Abdallah Al-Rashid, sijui nimekukosea na kuna rafiki yetu mpenzi wetu mkubwa sana ameondoka duniani ghafla, unexpected, ajali kubwa imempata, hakujipanga maskini. Kwa hiyo safari ya kurejea, uwezo alikuwa akimiliki sana, ana nyumba zake za ghorofa, ana gari mbalimbali, ana viwanja kiasi tumepiga thamani bilioni inafika. Nia pengine alikuwa nayo atakwenda. Ndio Mtume akasema taajalu fil hajj, fanyeni haraka kwenda hija, fa inna wahidatan la ya'ridhu ma la yadri ma ya'ridhu lahu, kwa sababu mtu hajui jambo gani litamtokezea. Tunasikitika sana, kaondoka hajajipanga kwa hili, na imetokezea conflict, misunderstandings, complication katika familia, hawajatoa hata fungu la kumsaidia yeye, ashaondoka duniani, alau kuhijiwa. Kwa hiyo kwanza usitegemee kwamba mimi nikiwa sijahiji kuna mtu nyuma yangu kwa atakuja kunisaidia. Kuna kisa kimetokezea Chukwani, bwana ana uwezo mkubwa sana wa fedha, wanawe kadhaa wanaume tu, kila mmoja amemtengenezea nyumba yake na kikataa cha kulima, na baba ana kikataa chake kikubwa. Ghafla baba ameondoka duniani, watoto watatu washarithishwa kabla bado, lakini kile cha baba pia nacho wakakitaka, madamu mzee wao ameondoka. Mdogo wao akasema, jamani, tumhurumie baba, hajahiji, kile alichokuwa amekiweka kwanza tumpe haki hii ya Uislamu atekeleze, alafu ndo tugawane. Yule kaka mtu ndo afriti akasema, hapa masala ya kujitia na imani hapana, tugawane kwanza, baadaye tena tutajua baba tunamsaidia vipi. Kwa kila imani ya moja, kila moja. Pametokezea wote baada ya kushakugawana hawajamkumbuka mzee wao juu ya hisani aliowafanyia katika umri wao, na Mungu anasema fajazau lihsani ila ihsan, lakini haikufanyika hivyo. Kwa hiyo hivi sasa you are supposed to prepare yourself for this pillar, otherwise you are going to hellfire. Even if you have do a lot of rituals. Jitahidi, tengeneza unachokiweza, hata kama ibada zote unazifanya, hii nao ni compulsory, ijbaria, lazima uitekeleze. Mtume anasema ightanim khamsa kabla khamsin, fanya papara, jitihada mbio mbio kufanya mambo matano kabla hayajakukuta matano. Shababaka kabla haramika, ujana uliokuwa nao tumie kabla haijafika uzee. Wengi tunapokwenda hija inakuwa kwa Zanzibar na Pemba ni watu wanaostaafu miaka 60, na pia ni wapongezi wa Zanzibari hasa Unguja na Pemba. Nikisema hivyo, idadi yetu sisi ni kubwa zaidi kuliko Tanzania bara. Wenzetu hawajapata ukumbusho wa ziada na imani, labda tuna wasiwasi nao, kwa sababu katika hiyo 3,000 tuliokwenda mwaka jana, wengi zaidi ni Unguja na Pemba. Mtu namkuta anahangaika, mshahara wenyewe ndio huyo, Siku ya kupewa mafao yake pengine milioni 18, utaona milioni 15 anazitoa kwenda hija, na hata hajui maisha yake yatakwenda vipi. Ndio alionasema baqitullah, nyuma imembakisha Mwenyezi Mungu. Sasa tunaambiwa ujana tutumie, usisubiri mpaka ifikirie ushakuwa mzee ndio ende zako. Wa Malaysia kule, Indonesia, wenzetu kule kwenda hija, hasa Malaysia, unaambiwa kwanza unapoenda kuposa ushatekeleza nguzo ya tano ya Uislamu. Ukisema bado, unaambiwa kwanza kaitekeleza hiyo, alafu ndio posa yako tukupitishie, kwa sababu hatuna imani na wewe. Haki ya Mungu hujampa. Tukikupa binti yetu kweli utampa haki zake? Kwa hiyo umri uliokuwa nao, kuna kijana rafiki yangu namtaja sana, jina tu silitaji, namwambia unastahiki sasa uende zako hija. Namsaidia saidia sana katika dua dua, biashara biashara zake, Mungu kanifungulia mkono wa kheri juu yake yeye. Naomba dua kuombea watu mbalimbali, lakini kwa yeye nimefanikiwa. Biashara zake zimeenda marudufu vizuri sana. Naambia tayari twenzetu hija. Anaambia maalim, kule mnakaa sana wiki tatu, mwezi mzima. Mie huku nyuma nakosa milioni 50. Ingekuwa milioni 10 tu nikupe hii, kwa wakati ule ilikuwa milioni 10. Ingekuwa mtu unaweza ukamwijia, ningekupa ukanihijie. Lakini wiki tatu nikakae kwa mwezi mzima huku nyuma huku nakosa milioni 50. Kweli biashara zake kubwa yule bwana, anasema kiuhakika hivyo. Nikamwambia sasa unanitia matatizoni, mimi nakuombea dua, Mungu anakupaisha, unafanikiwa biashara zako, tunachinja mbuzi, dua mbalimbali tunafanya. Na akanisaidia kweli, hata madrasa yangu moja kwa kule Kibweni kaitanua, amenipa mradi msaada mzuri, lakini nimemwambia mimi na wewe basi, naona naingia matatizoni, unakuzika lakini haki ya Mungu itekelezi. Niliposema hivyo nimemtisha kidogo, kwa sababu ananitegemea kwa hayo mambo ya dua. Basi aliamua mwaka ule tena akenda, na akaona sasa aende yeye, mkewe, mama yake, sijui na nani, watu watano kawachukua kwa mpigo. Kwa nini? Sije akaambiwa sasa mwaka huu kwenda mimi, mwakani nimpeleke mama, alafu mpeleke nani? Bora niende kabisa, iwe tumemalizana habari hizi. Tumsalie Mtume. Wapendwa Waislamu, sihatika kabla marafik, siha unayo hivi sasa, kabla maradhi hayajakushika, tumia fursa hii. Faraghika kabla shughulika, faragha uliokuwa nayo itumie kabla hujashughulika. Ghinaaka kabla fakrika, Mungu kakupa uwezo sasa hivi, pesa unazo, kabla hujafukarika ukawa huna tena, unapiga kelele. Wa hayatika kabla mautika, na la tano Mtume anasema uhai wako tumie kabla mauti hayajaja. Tumepewa umri wa muda fulani, kila mmoja, la yastakhiruna sa'atan wala yastakdimun wala yastakdimun. Tumetajiwa hapa Mtume miaka yake ni 63, na Mtume kasema amari ummati baina 60 wa 70 wa qalilu minhum ma yujawizun, umati wangu mimi umri wao ni baina 60 na 70, wachache ndio wenye kukiuka hapo. Tukimtizama Sayyidina Adam ameishi miaka 930. Sayyidina Nuhu kaishi miaka 950. Mungu anasema laqad arsalna Nuha ila qaumi falabitha fihim alfa sanati ila 50. Tulimtuma Sayyidina Nuhu kwa umati wake ameishi miaka 1000 kasoro 50. Au zama hizo kina Thamud, Ad walipata ujasiri, wakawa wababe, wakawa hawajali, kwa sababu umri ulikuwa mkubwa, tena walikuwa na vifua vipana. Umri walioishi huko walikuwa maafriti, umri mkubwa sana kupindukia. Hata kuna kisa Amiri Ali anasema kijana mmoja Mama mmoja alilia kwa ajili ya kijana wake aliondoka duniani. Anaulizwa, mama wewe, kufiliwa ni kawaida, kelele zozote za nini? Mwanangu kafa mbichi. Kafa mbichi. Miaka mingapi? 350. Kafa mbichi. Miaka 350 analia mama. Umri ulikuwa miaka watu 700, 900 kama hivyo tunavyosikia. Sayyidina Shuaibu kaishi miaka 882. Sayyidina Idrisa kaishi miaka 356. Sayyidina Saleh miaka 586. Sayyidina Yusuf miaka 110. Sayyidina Ibrahim 195. Sayyidina Musa 125. Sayyidina Suleiman miaka 150, babake 149. Walioishi miaka midogo sana waliotajwa ndani ya Qur'ani ni Sayyidina Dhulkifli miaka 43. Labda anafuatia mtume wetu miaka 63. Hata Sayyidina Abubakar ni Siddiq kafa miaka 63. Sayyidina Umar ibn al-Khattab miaka 63. Na mie mwaka jana nilikuwa nikitetemeka, nilikuwa na miaka 63. Sasa kidogo nilipovuka sasa hivi 64 naenda 65. Kidogo naona nitaendelea. Lakini kuna watu umri wamepewa mdogo, wamefanya alhamdulillah kazi kubwa, kama Imam Nawawi. Kaishi miaka 48 tu, lakini tunamsikia Imam Nawawi, mwanafunzi wa Imam Shafi. Shafi yenyewe ameishi miaka 54 tu katika umri wake, miaka 54. Mimi Imam Shafi bwana, madhehebu yangu namfuata Imam Shafi Muhammad bin Idrisa Ash-Shafi'i. Lakini yeye ndio uko Gaza kwenye vita, ndio alikozaliwa Palestina. Baba yake ameondoka duniani mapema, mama yake kamleta Maka. Ana miaka 7 Imam Shafi tayari ashahifadhi Qur'ani yote. Ana miaka 9 amehamia Madina kwa Imam Malik, tayari kitabu cha Muwatta chote amekihifadhi. Kufika miaka 15 anaenda Yemen, anasomesha darsa Imam Shafi. Kenda zake Baghdad, Iraq, anaanza kutunga vitabu. Anamalizia Misri miaka 54, tayari ashakuwa na madhehebu nzima, watu wanamfuata kwa ilmu bahari na uchamungu alikuwa nao. Imam Shafi anasema dail ayami tafal ma tasha wa tib nafsan idha hakama alqada wala tafza li hadithati allayali fa ina alhawaditha ma baqa wala huznun yadum wala surur wala usrun alayka wala raha. Katika mashairi ya Imam Shafi, bahari ya ilmu, lugha pia akijua. Ziache siku, dail ayami tafal ma tasha wa tib nafsan, itengeneze nafsi yako. Idha hakama alqadha, hukumu inapokuja. Wala tafza li hadithati layali, usifadhaike mambo yanozuka baada ya leo na leo, kesho hili. Fa inal hawaditha ma baqa, yanozuka hayabaki. Wala huznun yadum, wala huzunu kudumu kwa mtu, wala surur, wala furaha kwa mwingine, wala usrun alayka wala raha, wala dhiki kwa mwingine na faraja kwa mwingine. Ni mambo yabadilika. Mtume anasema ad-dunya yawman, yawmu farahin wa yawmu hazanin. Dunia ina siku mbili, siku ya furahi na siku ya kuhuzunika. Imam Shafi miaka 54 tayari amefanya mambo ulimwengu wote wa Kiislamu unamtambua. Sisi tumecheza gololi, sisi tumecheza mipira. Juzi napita sehemu fulani hivi watu wamepangana kwa heshima na adabu. Nini? Nauliza kitu gani? Mpira bwana. Umetuchukulia wakati wetu na mambo mengineo. Sasa hisabu haya ya dunia yanaendelea, huku upande wa dini umefanya nini? Kutekeleza nguzo ya tano ya Kiislamu. Umri miaka 54. Hajjaj bin Yusuf miaka 55. Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali miaka 55. Hata msaidizi wangu alipokuwa chuo cha Kiislamu miaka 10 alikuwa Sheikh Suleiman Shabani. Nilifikiria tarithi baada ku nini kaondoka yeye kabla miaka 55. Sheikh Shamimu shekhe wetu Donge miaka 55. Sheikh Ali Juma Katibu viwanda na masoko biashara miaka 55. Kwa hiyo hii 55, miaka 55 wamechukuliwa wingi. Wenye miaka 55 jipangeni. Inaonekana Israeli anawapenda watu hao. Lakini Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi, mmoja katika mabwana wakubwa hapa Zanzibar, uko mjini, alimu alama, alipofika miaka 65 alikuwa taabani sana. Watu wakasema akiondoka tumeondokewa. Mtu huyu bahari ya ilmu, watu wanatoka huko kuja kuchukua ilmu kwake. Mashekhe walijumuika wakapiga fatiha, ya Rabbi muongezee umri. Wengine wanasema tumemchangia. Wale wanavyoni, toa mwaka mmoja, toa mwaka toa, ikapigwa fatiha pale, akaongezewa akafika miaka 70, kaondoka duniani. Wengine wanasema mambo mengine haya sijui bid'a kuchangiwa umri. Yamhu Allah ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab, Mungu anafuta anachotaka na kuwathibitishia wengineo. Ndio sisi watu wa tarika kidogo ikifika katika mwezi wa Shaban hujumuika tukasoma Yasini thalatha. Alula biniyati tulul umri, ya kwanza kwa nia kurefusha umri. Wa thani dafil bala, wa thalith istighnani nas. Hayo huwa tunayafanya. Sasa Mungu tena ana shani yake, kama tunaweza tukaongezewa. Lakini Said Omar Abdallah Msaada Mwinyi Baraka kaishi miaka 72 akizunguka duniani. Said Omar Abdallah Msaada Mwinyi Baraka kupiga dawa mambo mbalimbali, kasilimisha watu wengi. Alipokuweko Marekani mara moja wanamwambia Omar, I'm ready to come in Islam but I can't leave my bottle. Niko tayari Omar, Uislamu ulipopiga dawa hivi umenivutia, lakini chupa yangu ya bia siwezi kuiacha. Je, unani-invite nije katika Uislamu? Akaambia come to Islam with your bottle. Njoo katika Uislamu na chupa yako ya ulevi. Wanavyuoni wengine wakasema Omar anamwalika mtu kafiri aje katika Uislamu kulewa. Sayyidina Omar akaambia nyie hamjui, inna salata tanha anil fahshai wal, kama atasali kweli ataacha mwenyewe, na kweli within a short period kavunja mwenyewe kreti za bia. Hiyo ndio kazi ya Sayyidina Omar Abdallah Msaada Mwenye Baraka. Mwalimu wangu Dr. Muhammad Mansur alioishi miaka 42 Misri anieleza habari ya Imam Shafi na wengi wengine wakina Mama Nafisa, yeye miaka 72, lakini kuna wengine miaka 80 wamefika, kama Sheikh Habibu Alikombo mwalimu wangu 80, Said Nuru Mchangani miaka 80, Sheikh Muhammad Nasr shekhe wetu wa tarika miaka 80, baba yangu mzazi miaka 80. Hata na mimi nategemea tegemea. Ukija ukasikia mwalimu siasa akashaondoka, si uhakika hiyo, natamani. Wengi wengineo wameondoka hivyo. Jiulize wewe unafanya nini Mungu akubariki kusikia jambo hili la kheri ukatoka huko mabio kuja kujumuika na wenzako. Muhimu sana, kwa sababu hujui wakati gani utaondoka na ushafanya kitu gani. Muhimu. An-nafakatu fil hajj kanafakatu fi sabilillah, ad-dirham bi 700. Mwenye kutoa katika hija kama huyu katoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, dirham moja kwa mara 700. Shamaliza wakati wangu. Haya, naomba shamaliza wakati wangu. Pengine nikiondoka hapo ndio huyo inna lillahi wa inna ilaihi. Ndio namalizia malizia. Kwa hiyo unapojipanga kwa ajili ya safari, fikiria mambo yote yale ya kheri kutenda. Kuna madrasa zinazojengwa, misikiti kama hii, mambo ya kheri, kuchimba visima, kujumuika. Mchango wako muhimu sana unahitajika katika Uislamu. Na kariri tena maneno aliyosema kwanza, mimi ni mjumbe wa UTAHIZA na taasisi yangu sina haja ya kuitaja hapa, sio ilonileta. Mwaka huu ikifika mwezi 15 Shabani, mtu hajaandikisha kwa ajili ya hija, basi atambue Ajipange kwa ajili ya mwakani kama itafika. Mtume amesema taajalu fil hajj fa inna wahid la yadri ma yaridhu lahu. Mwaka jana walizuiliwa watu wasiende, mwisho miaka 65 wakafungua mwaka huu tuliokwenda juzi. Mtu kwa mujibu wa nguvu zake. Sasa hujui jambo gani la Allahu yamridh, huenda pengine akaja akaumwa au akakosa kile alichokuwa nacho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atujenge imani. Na usiseme mie bado sijaitwa, mie sina uwezo. Kaa umuombe Mola wako, ya Rabbi, na mimi na hamu ya nguzo hii. Si kila anokwenda kule kwamba ana uwezo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hija nishakwenda mara 15. Sijatoa single cents. Nachangiwa na taasisi nikawafahamishe utaratibu ule. Umra za Ramadhani nishakwenda mara 6, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mara moja hiyo nyingine kwa ajili ya kupanga mipango ya Tanzania. Iliyokwenda ya kwanza ni kwa sababu ya sifa ya usomeshaji madrasa, nazo madrasa mbalimbali. Mungu kantunukia kwa sababu ya alif b t, na asomesha watoto. Katoka mtu maskati anasema nampeleka Maalim Siasa hija. Aliponifungulia hiyo tu, kuna watu maalim nami akanihijie babangu. Maalim ndio hivyo. Sasa wengine wanaona nenda sana, mwizi yule, pesa zote za hija nenda yeye kwa yeye. Sijaiba hata saa mbili jamani, wala sijaichukua hija ya mtu. Wote wanipa wenyewe nikawahijie. Nazungumza haya ndani ya msikiti wa Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'a ad-din wa ali kalimatika ila yawmiddin wa akhtim lana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Naomba lamtara moja tuwapelekee wa Palestina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'a ad-din wa ali kalimatika ila yawmi ad-din واختم لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة.